Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike hii video, pia kushare na wenzako. Leo nimewaletea mapishi ya labania za njugu, wengine wanaziita kashata za njugu. Kwa hivyo, angalia hii video hadi mwisho na pia usisahau kushare na wenzako ili pia waweze kufaidika.
Hapa niko na njugu ambazo nimezisaga kutumia blender ya vitu vikavu, niko na sukari, niko na iliki iliyosagwa na niko na maji. Kwa mahitaji yote please angalia description box utapata. Hapo nimeanza kuchemsha maji yangu kidogo, yani nimeyapasha moto, alafu nimeweka ile sukari. Nitakoroga mpaka iweze kuyeyuka. Na hapa tunatengeneza shira ya sukari. Ukiona imeanza kufanya povu kama hivi, basi iko karibu. Na nitaiacha ichemke mpaka ianze kunata. Na hapo nimeweka iliki iliyosagwa. Kama uko na flavor yote unaweza weka sana sana vanilla. Na utakoroga vizuri kama hivyo. Shira yangu iko tayari. Shira unafaa ukishika na kidole hivi iwe inanata, lakini isiwe inanata sana, maana itakusumbua wakati unachanganya vitu vyako vingine. Kama hivyo shira yangu ilikuwa iko tayari. Na pishi hili unaweza litumia pia kwa biashara. Mimi nilikuwa natengeneza tu snacks za mtoto wangu, ni kwa ajili ya shule, lakini unaweza ongeza hizi ingredients na ukazifanya za biashara. Kama huna blender ya kusaga vitu vikavu, utatumia food processor. Na hakikisha njugu zako umezikaranga mwanzo. Na baada ya hapo nimeweka mchanganyiko wangu ama nimeweka njugu zangu nilizozisaga na nitakoroga. Usiachilie mkono. Koroga. Kwa mara ya kwanza zitakuwa kama ujiuji, lakini pindi unavyoendelea kukoroga zitaendelea kushikana. Na kama mnavyoona, blender yangu ya kusagia vitu vikavu haisagi kwa yani paka iwe soft ama laini sana. Ndio maana unaona mchanganyiko wangu hauko mlaini. Na kama mnavyoona hapo, basi ukikoroga huo mchanganyiko unafaa uwe unafuata huo mwiko unaotumia. Nitakoroga na hapo iko tayari. Ikifikia hapo, hakikisha umepaka mahali utakapoenda kumwaga mchanganyiko huu, umepapaka mafuta ya kutosha kama hivyo. Mimi hiyo part nilipoteza, lakini unapaka mafuta hapo mahali, inaweza kuwa ni sinia, inaweza kuwa ni kibao. Baada ya hapo unamwaga huo mchanganyiko wako, na ukiwa bado uko moto moto unapaka mafuta hicho kifimbo, alafu unasukuma. Usisukume laini sana na usisukume nene sana. Ama pia inategemea kama unafanya za biashara, basi inabidi ukate size yenye itakupatia faida. Pia kisu chako hakikisha umekipaka mafuta. Mimi changu sikukipaka, ndio maana utaona inanatanata ama inashika shika. Nitakata zikiwa bado ziko moto, yani nitaweka alama ya kukata kama hivyo, sitakata mpaka chini. Na kama we ni mgeni na unaangalia hii video na huja subscribe, please subscribe. Na kama wewe si mgeni, tafadhali usiangalie video bila kusubscribe. Ukisubscribe basi unasaidia channel yangu inakuwa, na pia kusubscribe ni bure kabisa. Pia usisahau kulike video. Unapo like video basi video yangu inaweza kufikia watu wengi na itasaidia kukua kwa channel yangu. Na kama mnavyoona nimeweka alama kama hivyo, na hapa imeshakauka. Haitachukua muda kukauka. Nitachukua kisu Nitafata ile alama nilikuwa nimeweka na nitakata vizuri mpaka chini. Na hizi labania ni tamu sana. Mwanangu alikuwa anazipenda, basi nazinunua kila siku kila siku. Nikasema haina haja niendelee kununua, na mimi mwenyewe naweza kuzitengeza nyumbani, aweze ale, yani ale vizuri atosheke. Na si snacks za watoto peke yake, zinaweza liwa pia na watu wazima. Na kama nilivyosema, hakikisha mahali unapopaka mafuta, umepaka mafuta ya kutosha. Yaani yasiwe mengi ili ya kunyiririka, sijui kama mnaelewa, yani yawe ya kiasi ndio isikutatize. Kama hiyo yangu mnaona ilikuwa imeanza kuganda. Na labania zangu ziko tayari. Asanteni kwa kuangalia hii video na tuonane kwa video yangu ijayo. Bye.